Rais wa Marekani Joe Biden alizungumza kwa simu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kutangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 425. Kulingana na huduma ya vyombo vya habari vya White House, kifurushi hicho kitajumuisha mifumo ya ulinzi wa anga na magari ya kivita kutoka kwao. Na wakati huo huo, Australia ilipeleka mizinga 49 ya Abrams ya mtindo wa zamani wa M1A1 nchini Ukraine. Ripoti ya vyombo vya habari vya Australia ilimnukuu waziri mkuu wa nchi hiyo Pat Conroy akisema. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Australia, wiki chache zilizopita Australia ilipokea kundi la kwanza la mizinga ya mtindo mpya wa M1A2, na gharama za jumla ya mizinga ambayo Ukraine itapokea ina thamani ya dola milioni 245 za Australia, ambayo ni sawasawa na dola za Marekani milioni 163.5. Australia imeagiza mizinga 120 ya Abrams M1A2 licha ya kuwa linahifadhi idadi kadhaa ya vifaru vya zamani kwa sasa hadi magari mapya yatakapowasili. Na uongozi wa Ukraine uliomba mizinga inayotengenezwa na nchi za Magharibi katika majira ya baridi ya 2022 mpaka 2023, wakati ilionekana kuwa na umuhimu kwa ajili ya mashambulizi ya kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Hii ni Global TV, jina langu ni Lulu Mpalanzi.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.